رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا.
قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا.
رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا.
نداءات فضلك يا كريم تحثني، وسحاب جودك يملأ الآفاق. نداءات فضلك للقلوب بشائر، تحدو النفوس لتعشق الأشواق.
رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullahi wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye aya ya 12 katika Suratul Anfal, katika silsila ya tafsiri ya durusi zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum, alipowafunukia Mwenyezi Mungu malaika, alipowafunukia Mola wako, kuwafunukia malaika, anni ma'akum, kuwa mimi niko pamoja na nyinyi. Mwenyezi Mungu akawajulisha malaika kwa kuwafunulia, kwa kuwapa wahi kuwa mimi niko pamoja na nyinyi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia, kumwelezea Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam ufunuzi wake kwa malaika akuthibitisha yeye kuwa yuko pamoja na wao. Akatoa amri Mungu kuambia, fathabitu alladhina amanu, watieni nguvu wale walioamini, wapeni thabati, wachilieni nguvu wale walioamini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, nitatia kwenye nyoyo za makafiri uoga na babaiko na fadhaa. Fadhribu fawqa al-a'naki, wapigeni kwenye shingo zao, wapigeni shingo. Wadhribu minhum kulla banan, na muwapige ncha za vidole. Dhalika biannahum shaqu Allaha wa rasulahu, hilo ni kuwa wao wamemuasi na kumukhalifu Mungu na mtume wake. Waman yushaqiqi Allaha wa rasulahu, na mwenye kumuasi na kumukhalifu Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa. Dhalikum, hayo, fadhuquhu, onjeni, wa anna lilkafirina adhaban nar, na kwamba makafiri watakuwa na adhabu ya moto. Hapa ni aya 14 tulipokoma kwenye tafsiri, ili tuanze sherhe ya Almufassirun walivyozungumza kuhusu hizi aya, aya ambazo hukumbusha neema nyingine katika neema za Mwenyezi Mungu kwa mtume wake na kwa jeshi la Kiislamu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliwafunulia malaika kuwa mimi niko pamoja na nyinyi, bilauni wan nasri, kwa usaidizi na kwa nusra. Kwa hivyo thabbitul mu'minin, wapeni thabati wa umini, wapeni nguvu wa umini, waqawu anfusahum, wachilieni nguvu nafsi zao, ala a'daihim, juu ya maadui wao. Mkifanya hivyo, saakdhifu fi qulubil kafirina, nitaweka katika nyoyo za makafiri alkhawfa walfazaa, hofu na babaiko, hata yanhazimu, mpaka washindwe. Hizo ni sababu Mwenyezi Mungu anazieleza alizozifanya yeye mwenyewe kwa kuwapa njia waumini wafikie kwenye ushindi. Kwa hivyo na malaika amri waliopewa na Mungu, idhribuhum ala al-a'naki, wapigeni shingo zao, kwa maana wakateni shingo. Waqila, kumesemwa almuradu arruus, makusudio ni vichwa, kwa maana kateni vichwa vyao. Liannaha fawqa al-a'naq, kwa sababu hivyo vichwa viko juu ya a'naq, wa a'naq ni shingo. Idribuhum ala al-a'naq, idribuhum ala atrafi al-asabi'. Ona Mwenyezi Mungu awapa amri malaika, pigeni ncha za vidole vyao. Na mwenye atashilu asema wa faidatu dhalika, faida ya hilo, faida ya Mungu kutoa amri malaika wakate vidole vya makafiri, anna almuqatila, ni kuwa mpiganaji, idha dhuribat asabi'uhu, vidole vyake vikipigwa vikikatwa, ta'attala anil qital, basi huacha vita, huwa hawezi tena kupigana. Faamkana asruhu wa qatluhu, basi hapo humkinika, huwa sahali kumuua na huwa sahali kumshika mateka. Dhalika aladhabu alfadhi', adhabu hiyo twevu mbovu, waqi'un alaihim, ni yenye kupatikana kwao hawa makafiri, bisababi mukhalafatihim wa isyanihim li amri llahi wa amri rasuli, kwa sababu ya kukhalifu kwao na kuasi kwao amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa man yukhalifu amra Allahi wa amra rasuli, na mwenye kukhalifu amri ya Mungu na amri ya mtume wake, bilkufri wal inadi, kwa kukufuru na kwa kufanya upinzani, fa inna adhaba Allahi shadidun lahu, adhabu ya Mungu ni kali kwake. Hayo mateso, dhalikumul iqab, mateso hayo, Fadhuquhu, Mungu asema mutayaonja, onjeni hayo mateso. Ya ma'shara al-kuffar, enyi kongamano la makafiri, fi dunia, katika dunia, maa anna lakumul iqab, pamoja na kuwa mna mateso nyinyi, al-ajil fil akhirah, yanaoangojea kesho akhira, kuna na mateso yanaongojea akhira. Wa huwa adhabu nar, nayo ni adhabu ya moto. Ikhwatal iman, hii ni aya ya 12, 13 na 14 katika Suratul Anfal, tukiunganisha yale tuliyozungumza jana kwa mambo yanayohusiana na sharia ya vita aloiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwawekea jeshi la Kiislamu, ambao ni biashara tuliozungumza kati ya Mwenyezi Mungu na wapiganaji na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mkati wa hayo. Ndugu katika imani, vita hivi ni vita vya Badru, na vita vya Badru vyajulikana, ile siku ya kupiganwa ilijulikana kama Yaumul Furqani. Yaumul Furqani ni siku ya upambanuzi, siku ya ufafanuzi. Mwenyezi Mungu kapambanua haki na batil, na Mwenyezi Mungu kapambanua uchache wa waumini walosimama kwa imani, na Mwenyezi Mungu akawapa sababu za ushindi na wakashinda. Na leo kwenye muhadhara tutaona jeshi la Kiislamu lilikuwa ichache kwa idadi, lakini wingi kwa imani, lakini zikachiliwa nguvu na wingi wa vikosi vilivyoteremshwa kutoka mbinguni, kama jinsi aya tukufu za Qur'ani tutakavyoweka wazi. Hatimaye tutaona jeshi la Kiislamu lilikuwa lingi, na wingi wa jeshi la Kiislamu lilikuwa kwa sababu ya wingi wa imani. Kwa wingi wa imani ikawa ni sababu ya kuteremshwa jeshi la kutoka mbinguni, ikawa Waislamu ni kupata ushindi. Hakikatan walipata ushindi kwa sababu walifekwa 70 katika makafiri, wakatekwa nyara 70 katika makafiri, waliuliwa makafiri 70, wakatekwa nyara makafiri 70, na kwa Waislamu waliuliwa ni watu 14 tu. Lillahi alhamdu wal minna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa abainisha kuwa alitoa msaada wake, na msaada wake ni nusra, kuwapa waumini kwenye vita hivi vya Badr, na nusra yenyewe kwa malaika walioshuka. Sasa tutaiangalia Qur'ani tukufu jinsi inavyozungumza hawa malaika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwashusha, lengo kutoa msaada kwa waumini. Imepokewa wanavyuoni kusema ya kuwa malaika walishuka kutoa msaada kwa vita vinavyofuata. Walitoa msaada malaika kwa vita vya Badr. Hakikatan hata malaika walitoa msaada katika vita vya Uhud. Malaika pia walitoa msaada katika Ghazwatul Ahzab. Pia walitoa msaada katika Ghazwatu Hunain kwa udhahiri wa dalili. Msaada wa Ghazwatu Badr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ambayo tulitafsiri jana wakati maombi walioyafanya waumini kwa kusema ibtastaghithuna rabbakum, kumbuka mulipomtaka msaada Mola wenu, fastajaba lakum, Mungu akawajibisha nyinyi, anni mumiddukum, kuwa nitawapa nyinyi msaada, bi alfin minal malaikati murdifin, malaika 1000 wawe wamefuatana. Hii ni aya ambayo iko katika Suratul Anfal. Wakati walipofanya maombi, Mwenyezi Mungu kawajibisha maombi yao, na asema Mwenyezi Mungu nitawapa msaada kwa malaika 1000 murdifin, wakiwa wamefuatana. Katika Suratu Ali Imran aya 123 mpaka aya 126, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla, Kumbuka hakika, walaqad, hakika aliwapa nyinyi nusra Allah, Mwenyezi Mungu aliwanusuru nyinyi bibadrin, katika vita vya Badr, wa antum adilla, mkiwa nyinyi ni dhalili, ni wachache wanyonge, mkiwa wanyonge, Mungu akawapa nusra. Kwa hivyo fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru. Maana mulikuwa wanyonge, Mwenyezi Mungu akawapa nusra. Kwa hivyo litakiwalo mcheni Mungu ili mupate kumshukuru. Ittaqulu lilmu'minin, wakati uliposema wewe mtume kuambia waumini katika suratu Al-Imran, wakati uliposema kuambia waumini, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, hivi haliwatoshi nyinyi, haitowatosha nyinyi awape nyinyi msaada Mungu mlezi wenu, bithalathati alafi minal malaikati munzalin, kwa malaika 3,000 ambao ni wenye kuteremshwa. Haitowatosha Mungu kuwapa nyinyi msaada kwa malaika 3,000 waloteremshwa. Bala, kwa nini? Intasbiru, iwapo mutasubiri, watattaqu, na mukamcha Mwenyezi Mungu, wayatukum min fawrihim hadha, na wakawajilia nyinyi maadui kwa haraka. Hapo kwa maana si mumepewa msaada wa malaika 3,000. Sasa mukisubiri na mukicha Mungu na adui akiwajilia nyinyi kwa haraka, yumdidukum rabbukum bi 5,000 min almalaikati musawimin, atawapa tena nyinyi msaada mlezi wenu kwa malaika 5,000 wanaoshambulia kwa nguvu. 5,000 min almalaikati musawimin ni wale malaika wenye mashambulizi makali. Kisha Mwenyezi Mungu asema hilo ambalo tunalifanya, wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, hakufanya hayo Mungu isipokuwa bishara kwenu ya kupata ushindi, kuwa mutawashinda. Walitatma'inna qulubukum bi, na ili nyoyo zenu zipate utulivu. Waman nasru illa min indillahi alaziz alhakim, haikuwa nusra isipokuwa iko kwa Mungu al-Aziz, Mwenyezi Mungu mwenye ushindi, Mwenyezi Mungu ambaye ni hakimu. Sasa katika hizi aya ambazo ziko katika suratu Al-Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza wale malaika 1,000 ambao Mwenyezi Mungu asema malaika 1,000 ambao ni wenye kufuatana. Kusudio la kufuatana, msaada wa malaika ulikuwa ni 3,000, walifuatana fuatana kwa vikosi 1,000 moja, teremshwa 1,000, teremshwa 1,000, teremshwa 1,000. Hii ndiyo bayana ya suratu Al-Imran kuwa haiwatoshi nyinyi Mungu wenu awape msaada wa malaika 3,000 wenye kuteremshwa, na hivyo hivyo mkisubiri na mkicha Mungu na makafiri wakiwajilia kwa haraka sana, tutateremsha kikosi chingine cha malaika 5,000. Tena ni kile kikosi chenye mashambulizi makali cha kuwashambulia kwa nguvu. Lakini tulipotazama katika vitabu vya tafsiri, malaika 5,000 hawakushuka kwa sababu ilikuwa wamewekwa standby. Ucha Mungu na kusubiri, na kikosi cha makafiri kikija kwa haraka, kitashushwa tena kikosi chingine chenye mashambulizi makali cha kuwapa nyinyi msaada. Haya ndiyo matokeo ya Ghazwatu Badr, ambao ndiyo zinajulikana kama siku ya Furqan, ya Mungu kufafanua mambo na kuweka wazi mambo kati ya nusra ya Uislamu na kudhiliwa makafiri. Ndugu katika imani, katika Ghazwatu Uhud tunaweza kupata riwaya ya Imamu Nawawi katika Sahihu Muslim min hadithi Saad bin Abi Waqas. Saad bin Abi Waqas asema, raaitu yamina Rasulillahi, niliona mimi kulia kwa mtume na kushotoni kwake siku ya vita vya Uhud, niliona wanaume wawili wakiwa na nguo nyeupe na wakiwa wako katika vita. Hii ni riwaya wameichukua wanavyoni ya kuwa malaika katika vita vya Uhud pia walishiriki vita.
Na ziko riwaya nyingine amezitaja Bukhari katika sahihi yake ya kuthibitisha kushiriki malaika pia katika vita vya Uhud. Bali aya ya 9 Suratul Ahzab, na Suratul Ahzab inazungumza kuhusu vita vya Khandak, ni sura tuliyoitafsiri mwaka jana. Aya ya 9 yathibitisha pia kushuka kwa malaika kutoa msaada kushiriki katika hivi vita. Mwenyezi Mungu aliposema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi mlioamini kumbukeni neema za Mungu kwenu, kumbukeni neema za Mungu kwenu. Idh jaatkum junudun, wakati majeshi yalipowajilia nyinyi, majeshi ya kikafiri yalipowajilia nyinyi, fa arsalna alaihim riha, tukawatumia wao upepo mkali. Sikiliza sana hapa, pale pahala ambapo tunaweza kutoa dalili ya malaika pia kushiriki katika vita vya Ahzab. Kumbukeni neema za Mungu kwenu wakati majeshi ya kikafiri walipoajilia, fa arsalna alaihim riha, tukawatumia wao upepo mkali, wa junudan lam tarauha, na maskari ambao hamukuyaona, na majeshi ambao hamukuyaona. Ni majeshi gani hao ambao hawakuyaona? Wanavyoni wasema ni malaika. Kwa hivyo pia walishiriki katika Ghazwatul Ahzab, Ghazwatul Khandaq, kwa lengo la kuwapa nguvu waumini. Tayib, ni nusra ya Mungu. Na jamani, la vita mpaka itokee oda ya kushuka watakatifu kutoka mbinguni kuja kushiriki vita vya ardhini kwa kuwapa msaada waumini, ni dalili kubwa sana ya kuwa ni kweli hii biashara ni kubwa sana. Hatutatoka hapo sisi, ni biashara kubwa sana. Na kwamba hili linaloitwa aljihadu fi sabilillah ni kweli kama wanavyotangaza siku hizi hawa wenye kuvitangaza vita kwa kuviita vita vitakatifu. Vita vitakatifu. Sasa ikiwa vita vitakatifu havikubali uchafu, jambo la utakatifu hufanywa na watukufu twahara watakatifu, twahara wa imani, twahara wa akida, twahara wa tarbia, twahara ya suluk, twahara ya ibada, twahara ya aqadiyan, ndio hushiriki vita kama hivyo. Ni vita vitakatifu, havishiriki mtu mchafu, na vita vitakatifu havitakiwi kufanyiwa uchafu. Ndipo tukaamua kuweka wazi kwenye hii sura, sura ambao ni kilele cha sura kinachozungumza uwazi wa vita, na hatozungumza masala ya vita, masala ya jihadi kwa njia yoyote itakaofana na kuvutia kama kuzungumza jihadi kwa njia alivyozungumza Mungu katika Qur'ani yake kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpango, tadbir, mikakati ilipangwa mbinguni, na maadamu mikakati ilipangwa mbinguni, ni lazima jambo hili liwe ni jambo kubwa sana. Leo ni hayo tuambiwa na Malaikatur Rahman wakashuka katika vita tofauti tofauti kwa lengo la kuwapa msaada Waislamu, na hapa twataka msaada wao kwenye hivi vita vya Badru. Kwenye hivi vita twatukua funzo ikhwatal iman, kilele cha alwalau walbarau fil Islam, alwalau walbarau fil Islam, ambao mada hii nilizungumza kwa ufafanuzi sana tu kuweka wazi ya kuwa vijana wetu hawakuelewa alwalau walbarau fil Islam, wala hawakuelezwa ilivyo, wala waloeleza hawakushika mfumo utakiwao katika kueleza, walieleza kibaharia tu, wakieleza tu kimbirimifu, ikatukuliwa alwalau walbarau vile jinsi ilivyochukuliwa. Nilizungumza kwa ufafanuzi kupitia kwa vitabu vya Kiislamu. Hapa si lengo twachukua mfaida kwenye hizi aya. Twatukua faida gani alwalau walbara? Ni pale katika kubariziana kabla vita havijaanza. Vita kabla havijaanza, kwanza kutoka Wachache katika jeshi la kikafiri na wakatoka wachache katika jeshi la Kiislamu, wakapambana wao kwanza. Baada ya hapo ndipo kukaingiwana sasa. Sasa angalia katika mubaraza tu pia twapewa kilele cha alwala walbara, na pia twapewa funzo sisi ambao huenda kukatangazwa jihadi ikiwa Mungu atachia taufiki kwa utwahara wa hawa ambao watataka kusimamisha jihadi. Wakati kulipotoka sauti haya, atakayefanya mubaraza sasa nani na nani, kutoke mashujaa katika nyinyi makufara, tutoe na sisi mashujaa wetu. Katika wanavodai kwenye mashujaa ya kikafiri kulitoka watu watatu. Alitoka ni Utba, akamtoa na ndugu yake Sheiba, akamtoa na mtoto wake Alwalid. Watu watatu, kwa maana Utba, ndugu yake Sheiba na mtoto wake Alwalid. Sasa ina maana hao ni watu wa mlango mmoja jamani, watu mlango mmoja. Manake huu Alwalid, Utba babake, Sheiba ni ammi yake. Kwenye jeshi la Kiislamu kuna Hudhaifa ambaye ni mtoto wa Utba, ndugu yake Alwalid. Alwalid huyu brother yake Hudhaifa huko katika vikosi vya makafiri. Hudhaifa huko katika kikosi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipochangazwa toeni mashujaa wenu, baba akatoka yeye akamtoa na ndugu yake Sheiba na mwanawe Alwalid. Ndugu zanguni katika imani, walipotoka watatu hao, Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoa sauti haya, na katika kwetu huku nani katika mashujaa watakaotoka? Watu shekhe walikuwa hupigania, vijana wakipigania wote, kila mmoja atakaye. Lakini la kustaajabu zaidi kidini, manake tukizungumza kitu jihadi huzungumza dini, tukizungumza jihadi hatuzungumzi ukora wala uhuni, tunazungumza jihadi, na jihadi huzungumzwa kuwa ni dini, na kitu jihadi kuzungumzwa kidini huwa huzungumzwa kupitia kwa kitabu cha dini, na kitabu cha dini ni Qur'ani tukufu. Na yoyote, mimi nasema hivi, yoyote mwenye kuzungumza swala hili la jihadi si ka vitabu vya dini, si jihadi hiyo, si mfumo wa jihadi huo. Manake hutakuwa na ramani, tashika ramani gani ya kuizungumzia jihadi isivyozungumzwa na Mungu wa jihadi? Ndipo pale nikawambia uhuni ulikuwa mwingi katika jihadi zetu. Wala ilikuwa hakuna jihadi, uhuni ulikuwa mwingi katika mazungumzo ya jihadi. Sasa angalia la kustaajabu hapa, Hudhaifa alipomuona babake na mwana na ndugu yake na ami yake, yeye alitoka kwenye safu na upanga wake, atakawe ni mmoja kati ya wenye kubariziana na babake ama ndugu yake ama ami yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa vitabu akawarudisha katika laini vijana wale ambao hamasa, tena hamasa za kidini. Yeye mwenyewe ndio akachagua akasema, hapa watatuwachagulie watu ambao pia ni karibu, wanukana kizazi, waelekeana kimlango. Hamza akatoka, Ali bin Abi Talib, Ali akatoka, na Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib wakatoka katika kikosi cha Uislamu watatu. Angalia la dini hupelekwa kidini. Walipotoka makafiri watatu kule wamesimama chonjo, huku hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akatoa kilma, anawapa watatu hawa. Angalieni jamani, biashara hiyo yenda kutolewa sasa, nafsi hiyo yenda kuuzwa kwenye kupata salama ama kwenye kuangamia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, na wahakikishia ya kwamba leo hatopigana mmoja wenu Kwenye kupigana kwake akawa ni mwenye kusonga mbele, si mwenye kusonga yani kurudi nyuma. Hana lengo isipokuwa yeye ni kuitaka pepo. Basi Mwenyezi Mungu amemwahidi pepo. Atakayesonga mbele ana pepo. Hayo maneno huambiwa Hamza na Ali na Ubaida, ndio wamechukua funguo sasa wenda kufungua vita. Wakasonga shekh, tahta riayati llahi wa hifdhi, chini ya ulinzi wa Mungu na hifdhi yake, kwa sababu ndio mabingwa wanaume waanzisha vita vya kwanza ili vitoe mwangaza wa ulimwengu kuwa na dini. Kufa hapo ndiko kufa, hakuna raha tena ya dunia, ni kwenda kuipata raha ya akhira kwa kule kufa kwao, ikiwa Mungu amekubali shahada yao. Wakasonga mbele. Waliposonga, lillahi alhamd, Utba kupambana na Hamza hakuringa doria, Hamza akamwangusha. Alwalid kupambana na Ali hakuringa doria, Ali kamwangusha. Sheiba kupambana na Ubaida kukamenyanwa menyanwa na tabu ikapatikana kidogo. Hatimaye ni Sheiba kupigwa jambia, pigwa mjisu wa tumbo, lakini kwa wepesi, kwa sababu Qur'ani tukufu inatuambia katika fiqhul jihad, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Chochote utakachokitupa, utakachokirusha ama utakachokipiga, wakati unapopiga si wewe, ni Mungu. Hapo ampigwa mjisu kwenye tumbo na shekhe, ajabu ya Rahman, namna alivyosukuma upanga, kusukuma upanga na kichwa kiko kando, kupigwa kisu na kichwa kiko chini. Watatu katika swanadid wakubwa wakauliwa katika mubaraza, na watatu wetu Mungu wa warehemu wakatoka salama salimin, isipokuwa Ubaida ndio akapata jeraha kubwa sana. Tayari hiyo sisi tunaita najmatun nasri allati talma'u fi afaqi samai, nyota ya nusra ambao mapema yatoa miangaza katika anga. Kwa hivyo walobaki katika jeshi la Kiislamu mwatakiwa mufanye nini? Fastaniru binuriha, takeni miangaza kwa nuru yake. Sasa ushafunguliwa ufunguo wa tamaa mzuri kuwa hapa kutaangushwa watu tu. Wahtadu bihadiha, tukueni miangaza yake. Na hapa la thubutu neno la Mtume kwenye dua aliyoitoa aliyoisoma kumwambia Mwenyezi Mungu, nitekelezee ahadi ulioniahidi, kikundi hiki kikifekwa kutoabudiwa wewe katika ardhi. Aliendelea katika kuomba mpaka vishali vikamponyoka. Umar radhiallahu anhu akaja akakitukua kishali kakiweka kwenye bega la Mtume, akaambia Mungu atakutekelezea ahadi yako. Ndipo pale Mtume kasema, songeni mbele, siru ala barakatillah. Kwenye wakati huu mimi naona mauti ya watu, naona jinsi watu wanavyoporomoshwa na naona jinsi watu wanavyoangushwa. Sasa tayari litakuwa lile ambalo Mungu tayari ashalipanga na ashamfunukia Mtume. Kwa hivyo ina maana picha ya vita mapema Mtume kaonyeshwa. Kwa hivyo sasa ni shujaan, mashujaa katika Waislamu kusonga tu sasa kuiandama ile sababu ili ile nusra ambayo Mungu ashaipitisha ipate kutekelezwa. Mtume kaona, kaonyeshwa watu waanguka kana majani, waangushwa na bado vita havijafanyeje. Na naam, walipokwenda kwenye mubaraza likawa la thubutu la Mtume. Utba kaangushwa, Shaiba kaangushwa, Alwalid kaangushwa. Vita vilipoumana, akbaru mujrimin Firauna hadhihi al-umma, mujrimi mkubwa Firauna wa umma huu, kwa sababu kila umma una Firauna wake, na Firauna wa ummata Muhammad ni Abi Jahali, akaangushwa katika vita vya Badru. La kuthibitishwa neno la Mtume SAW sallam, maombi aliyoyaomba na ile film aliyoonyeshwa ya kwamba usiwe na wasiwasi, nusra ni yenu, na nusra ikapatikana. Watatutembee sasa katika bustani la wanavyoni wa tafsiri.
Wanavyozungumza kuhusu hii aya ambayo ni ya 12, 13 na 14. Idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum. Hii kusema alipowafunukia Mola wako mlezi malaika kuambia mimi niko pamoja na nyinyi, niko pamoja na nyinyi bilauni wa nusra, niko pamoja na nyinyi kwa auni, kwa usaidizi na kwa nusra. Sasa ni uhakikisho wa Qur'ani bila shaka hiyo. Kwa hivyo fathabitu alladhina amanu, kwa maana qawu qulubahum, shilieni nguvu nyoyo zao, wapeni moyo na muzifanye nyoyo zao ziwe ngumu. Wapewa oda malaika, mukishuka mutafanya nini? Dhalika tathbitu, wanavyoni wa tafsiri asema hilo la kuthibitisha, hilo la kuthibitishwa waumini, hudhuruhum ma'ahum alqitala, ni kule kuhudhuriwa kwao malaika kuhudhuria vita, wa muawanatuhum, na kule kusaidia kwao kusaidia vita. Kwa maana thabituhum biqitalikum, wapeni thabati kwa kuwapa nguvu kwa kupigana kwenu, ma'ahum, pamoja na Waislamu, almushrikina, kupigana na washirikina. Kwa hivyo ndizo nguvu ambazo tunataka muwape waumini. Haya ni ya mwenye Almaraghi. Kuna tafsiri inayoitwa Tafsirul Maraghi, asema hivi. Qurtubi katika tafsiri yake asema hivi: bashiruhum bin nasri, wapeni bishara wao kwa nusra, awil qitali ma'ahum, ama kupigana pamoja na wao, awil hudhuri ma'ahum, ama kuhudhuria pamoja na wao, min ghairi qitalin, hata kama bila kupigana, muhudhurie tu katika vile vita. Sasa Qurtubi yasema kwa mfumo huu, fakana almalaku yasiru amama safi, akawa malaika hutembea mbele ya safu za wapiganaji, fi surati rajuli, kwa sura za mtu, sura za mwanamume. Sasa kwa wanatembea, wayaqul, kisha anasema kuambia waumini, siru, songa mbele, nenda, fa inna Allaha nasirukum, hakika Mwenyezi Mungu atawapa nyinyi nusra. Sasa malaika wanatembea katika safu za muqatilin, na huku wanatoa sauti hizo kuambia siru, songeni mbele, nendeni, fa inna Allaha nasirukum, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwapa nusra. Sasa Qurtubi yasema hili pia hata kama hawakupigana, lakini kuzunguka katika safu za vikosi na kutoa lugha kama hilo nkushajiisha na ni kumpa nguvu mwenye kusikia au mpiganaji. Haya ni maneno ya Qurtubi katika tafsiri yake. Shaukani katika Fathul Qadir, Shaukani naye atuambia nini? Wa hadha amrun minhu subhanahu, hii ni amri ya kutoka kwake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hii ni amri hii kusema fathabitu alladhina amanu, ni amri ya kutoka kwake subhanahu lilmalaikati, kuwaambia malaika, alladhina auha ilaihim, ambao Mwenyezi Mungu aliwapa wao wahi, bi annahu ma'ahu, kuwa yeye Mungu uko pamoja na yeye. Shaukani asema hii ni amri ya Mungu kuwapa malaika. Mwenye Ruhul Maani Al-Alusi asema walmuradu bitathbiti, makusudiwa atathbit ile fathabitu alladhina amanu, alhamlu ala thabati fi mawtini alharb, yachukuliwa juu ya thabati katika nyanda za vita, waljiddi na jidd mahimizo, fi muqasati shadaid alqital, katika mtu kuhimili wakati anapoingia kwenye shida za vita. Vita ni vita, shekhe. Ndipo pale nikasema nyuma ya kuwa si yoyote ambaye akubalika kusaini kandarasi ya biashara hii na Mungu, kwa sababu ni kusaini mauti, ni imma nasru wa imma almautu. Na hiyo imma nasru wa imma almautu, ukisikia watukufu walikuwa na shiari hii kusema twasonga mbele, imma nasru, ima tupate nusra, wa imma almautu, na ima mauti, wa kilahuma khairun wa saada, na zote mbili kupata nusra ama kifo, zote ni bora na ni utukufu.
Hao si maneno ya mtu yoyote, si maneno ya mtu yoyote. Mimi kikutwalii kwangu, kikufahamu kwangu, mimi naona si maneno yoyote, wala hiyo si kwa kuwa ni mtu kuatama tu kunena. Mimi naweza kusema huneneshwa hu mtu mpaka kanena. Imani ya mtu ndio inamfanya hivyo, kuacha nisonge, ima nusra ima nife, na zote mbili kizipata ni kheri na ni utukufu. Kifa sawa, kipata nusra ni sawa. Maneno ya Alusi akafikia hapo. Abu Hayyan al-Andalusi katika tafsiri yake Al-Bahr al-Muhit asema hadha aidan min taaddudi ni'ami, haya vile vile ni katika zile hisabu za neema, ni katika kuhisabiwa zile neema katika masala yote ya vita. Hata tunaona katika Suratul Ahzab tulivyoitafsiri, utakuta Mungu huregesha neema, neema, neema. Hizi neema zitokazo kwa Mungu kwenu, hizi neema zitokazo kwa Mungu kwenu. Imekuwa katika hata Suratul Anfal alifanyalo Mungu neema kwa waumini. Angalia Abi Hayyan al-Andalusi asema hadha aidan min taaddudi ni'ami, hizi ni vile vile ni katika zile hisabu za neema, kuhisabiwa zile neema. Idhil ihau ila almalaikati, kwa sababu kule kupewa wahi malaika, kule kufunuliwa malaika na Mungu kumwambia anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu bi annahu ta'ala ma'ahum, ni kuweka wazi kwamba kuwa Mungu aliyetukuka yuko pamoja na wao. Ay yansuruhum, atawanusuru wao, wa yu'inuhum, atawapa wao msaada. Baada dhalika wa amarahum bitathbiti almu'minin. Abi Hayyan huyo anasema akawaamrisha wao, Mungu akawaamrisha malaika bitathbiti almu'minina, kuwapa thabati waumini, kwa maana kuwapa nguvu, na kuwapa nguvu kwa kushiriki ima wapigane ama kwa kushiriki katika sufuf almuqatilin, na yale maneno wanayoyasema siru fa inna Allaha ta'ala nasirukum, nendeni, Mungu aliyetukuka atawapa nyinyi msaada na atawapa nyinyi nusra. Lakini kwa mujibu wa tafsiri hii Al-Bahr al-Muhit anasema wal ikhbaru bima yati ba'd, na kuelezea kwa yatakayokuja baada ya hapo, yatakayokuja baada ya hapo, min ilqa'i ru'bi fi qulubi a'daihim, ni kule kuchia fadhaa, babaiko, uoga katika nyoyo za maadui wao. Wal amru bidharbi fawqa a'nakihim, na amri ya Mungu kupigwa shingo zao, kuambia malaika fadhribu fawqa al-anaqi wadhribu minhum kulla banan wa kulla bananin minhum, na kukatwa ncha za vidole vyao. Asema min a'dhami ni'ami, hizi ni katika neema kubwa sana. Wa fi dhalika, na katika jambo hilo, i'lamun bi anna al-ghalaba, hili ni changazo jamani, ni changazo hili kutoka kwa Mungu, bi anna al-ghalabata wadh-dhafra, kwamba ushindi na nusra, wal aqibata lilmu'minin, na mwisho mwema ni kwa wanani? Ni kwa waumini. Haya ni maneno ya Abi Hayyan al-Andalusi katika tafsiri yake Al-Bahr al-Muhit katika kuisherehesha hii aya. Sahibu Tashil Ulumi Tanzil, mwenye hichi kitabu At-Tashilu liulumi Tanzil anasema yahtamilu an yakuna tathbitu, kuna ihtamil kwaweza kubebwa maana kuwa huku kuthibitishwa kulikotajwa na Mungu kuambia malaika fathabitu alladhina amanu biqitali almalaikati ma'al mu'minin, pabebeka tafsiri kwamba nkupigana malaika kupigana pamoja na waumini, kushiriki katika vita, na wakawa na wao pia wanapigana na waumini kuwapiga makafiri. Moja, mwenye tashilo au bi aqwalin mu'nisatin muqwiyatin lilqalbi, ama pia yahtamil kuwa ni maneno ya liwazo, maneno ya kuliwaza, lakini muqwiyatin lilqalbi, ya kuchia nguvu moyo, ya kufanya moyo uwe na nguvu. Qaluha, wakati waliposema hawa malaika, idha tasawwaru bisuwari bani adam, wakati walipojisawirisha kwa kujipa sura za wanadamu. Sasa wakawa hawapigani. Yahtamil maana, mwenye tashila asema hivyo kuwa ni kushiriki pamoja na waumini kwa kipigo, kupigana, Ama kwa maneno ya kuliwaza waumini kwa kuzipa nguvu nyoyo zao, au biilqai lamni fi nufusi lmuminin, ama kwa kuweka utulivu na amani kwenye nafsi za waumini. Usifanye wasiwasi, nusra ni yetu, mutanusuriwa, nyoyo zipoe, songa mbele. Hiyo ni kuwapa amani na utulivu nyoyo za waumini, ambapo kinyume hapa nyoyo za makafiri zishatiwa ru'b, zishatiwa khauf, zishatiwa faza, na huku wachiwa nguvu na kuliwazwa na kupewa umakinifu wa moyo. Bila shaka ni njia moja katika njia nyepesi ya ushindi. Haya ni maneno ya sahibu Tashil li Ulumi Tanzil Muhammad Ali Sabuni, na yeye katika kitabu chake As-Safwatu Tafasir, ndiko hiki ambacho kinatusaidia katika tafsiri ya Suratul Anfal kwenye mufradati zake. Asemaje? Tadhkirun bi ni'matin ukhra, hili ni ukumbusho wa neema nyingine. Waja kwa Mungu wana neema nyingi ndugu. Muhammad Ali Sabuni asema tadhkirun bi ni'matin ukhra, ni ukumbusho hii wa neema nyingine. Ay yuhi ila almalaikati bi anni ma'akum, hili la Mwenyezi Mungu kuwafunulia malaika, kuwapa wahi malaika, kuambia malaika njoni, mimi niko pamoja na nyinyi, bil auni wan nasri, kwa auni, kwa usaidizi na nusra. Kwa hivyo nilitakalo kwenu, thabitul mu'minin, wapeni thabati waumini, wapeni nguvu waumini, amri ya kutoka kwa Mungu. Waqawu anfusahum, chilieni nguvu nafsi zao, zipeni nguvu nafsi zao, ala a'daihim, juu ya maadui wao. Mimi Mungu awaambia malaika hapo, saakdhifu fi qulubi lkafirina alkhawfa walfazaa. Muhammad Ali Sabuni asema nitachia kwenye nyoyo za makafiri hofu na fadhaa, babaiko, hata yanhazimu, mpaka washindwe. Na kwenye vita ukibabaika ushapigwa ndugu yangu. Ndipo ukaona kwenye vita kwataka umakinifu. Haya ikiwa twayazungumza katika kuinusuru dini, bali kwenye vita vya kuinusuru wewe mwenyewe na adui yako tu. Mara mkishtukiana mumengiana kwenye mwili, hulia vichwa na ngumi. Shati uwe makini katika kukwepa na uwe makini katika kutoa. Ukishtuka utakuta kuwa uso wako umeuacha wazi kwa mpiganaji, na somo la kupigana ni somo hufundishwa watu kwenye blackboard. Hakuna ambalo si somo katika dunia hii. Usisikie anenaye taka kutenda bila kusoma ni mpuzi huyo. Po hupoteza wakati, ataka kupotezea na watu wakati. Hakuna jambo lolote ambalo utalishiria wewe bila ya usomi, hakuna. Na mtu akivona unayo, tutatoa maswala hapa, naambia mimi nakumbuka kitu fulani waweza kufanya bila usomi, mimi nitakupa utakuwa ni usomi uko pahala hukuona wewe. Kwa hivyo hata ngumi mpaka uzisomee, usipozisomea takata kwa ngumi mpaka uwe na midomo minne badala miwili. Kwa nini? Kwa sababu watu ni mahodari, watakwepa vipi, watagonga vipi. Kwa hivyo kwenye vita, fiqhul jihad ya kubali ya kuwa umakinifu, utulivu watakiwa katika vita, kwa sababu kila kwenye kutulia ndiyo kumsoma kafiri vizuri na ndivyo kujua namna tangonga kinamna gani. Tayib, idhribuhum ala al-a'naq. Muhammad Ali Sabuni kisha akasema, ndipo wakapewa amri, pigeni shingo, kwa maana kateni vichwa. Wadhribuhum ala atrafi al-asabi', kateni ncha ncha za vidole. Hata kama kwahtamili kukatwa mkono kabisa, yote yaingia. Ugongwe mkono wote, ugongwe nusu yake, kikatwe hiki kichengele chako hiki. Lakini hapa taabiri imekuja kwa atrafi al-asabi', zote zaingiana. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwenye tashil anatuambia wa faidatu dhalika, faida ya Mungu kusema kateni ncha za vidole vyao, anna almuqatila, ni kuwa mpiganaji, idha dhuribat asabi'uhu, vipigwapo vidole vyake, vidole vikigongwa, ta'attala anil qitali, ataachilia mbali vita, fa amkana asruhu wa qatluhu, liwezekane sasa kumuua na kumshika mateka. Na ni kweli Wewe angalia hata katika kozi za kisasa za maaskari wetu katika kila taifa kwenye mataifa ya ulimwengu. Angalia mtu ambaye ni sharpshooter, akipambana na adui huwa amensoma huu adui anao silaha ama hana silaha katika kukabiliana tu na adui, hajatoa chuma. Huyu bwana kwa kozi alizopewa ashansoma huyu ana uwezekano ana chuma. Sasa angalia wepesi wake, wepesi wake hata na usiwe na chuma, uwe huna tamoto yako hapa. Lakini hebu mwanangu, pambana na hawa hawa maskari wa kikafiri, kama ni kama hawa flying squad hawa na wengineo ambao mashubaha kweli kweli. Ukipambana naye, ukijaribu wapeleka mkono kwenye mfuko, mwanangu, yani mkono waupeleka kwenye mfuko, huwa zamani ushaimbishiwa nazo. Mafumu manake hataki kujua. Ukipeleka huku kwenye kozi yake, ameambiwa adui ukipambana naye mkono ukimuona apeleka huku ndio avuta chuma. Sasa hata kama avuta kifuko cha barafu, takula chuma, takula chuma. Yeye ameshika hizo instruction alizopawa kwa blackboard. Au atakupiga kwenye mkono pa pa, utaiacha. Akikupiga kwenye mkono, basi kisha atakuja akuveshe pingu vizuri. Tayari sasa ashamakinika kwa kugonga mkono kuwa wepesi wa kukucheka nyara. Vita ramani ya mbinguni. Makafiri wamechukua ramani ya vita kupitia katika Qurani, ndio hao. Ukishtuka umepigwa mkono, ukishtuka umepigwa kitengele, ukishtuka umepigwa kifua, yote yako hapa katika Qurani. Lakini sasa ni hayo naambia yale yale ambayo yamekuwa sababu ya utukivu wangu, huimaliza makaburini Qurani. Sasa maadamu Qur'ani tuimaliza makaburini, mutapacha hayo hayo ya makaburi na mtango wa makaburi tu. Lakini masala ambacho achi mutatukua ujuzi halisi ulioko ndani ya Qur'ani Waislamu wa karne hii, illa man rahima rabbuhum, isipokuwa walorehemewa na Mola wao. Shime jamani, Qur'ani mtu kaburini, Qur'ani mtu kaburini. Kisha tuwe tunataka nusra, ati tunataka kupanga jihadi, kupigana kwa kitabu cha Mungu ambacho husomea maiti. Kitabu cha Mungu maneno ni haya yanayosomwa, maneno ni haya yanayozungumzwa na wanavyuoni wa tafsiri. Ukipeleka kanda mbali utakuta wasiokuwa Waislamu wote wakatukua ujuzi kwenye. Ndipo sahibu tashili kasema faida ya Mungu kusema wapigeni ncha za vidole ni kwa kuokisha kumkata mtu vidole nsahali kumcheka nyara, bali nsahali hata kwenda kumshika kumuua. Lakini pana maneno mazuri jamani yamesemwa na Sayyid Qutb katika tafsiri yake fi Dhilali al-Quran. Msikilize jitihadi yake alivyosema. Changamoto kwa vijana wasomi, kuweni na adabu na kumtukana Sayyid Qutb. Msimtukane Sayyid Qutb. Aloyafanya Sayyid Qutb wewe hukuyafanya, wana huna robo uloyafanya aliyoyafanya Sayyid Qutb. Na changamoto pia kwa mijisalafia jadida, hawa waloleta ukorofi wa tafruka katika karni hii tulionao. Masalafia hawa walochangia tofauti na walochangia farakano kwa jina la usalafia, kana hawa walochangia ukora na uhuni kwa jina la jihadi, wote ni katika chumba kimoja na katika holi moja kwenye mfumo wangu na jitihadi yangu. Hawa huntukana Sayyid Qutb na hutaka wanafunzi wantukane Sayyid Qutb. Mimi nina niliyoyapokea kwa mmoja kuambia wanafunzi tafsiri ya Sayyid Qutb ichomeni moto, ichomeni. Lakini hao watu ambao hawana kufanya, wajua mtu akikosa la kufanya mipango huwa ni mingi. Ukikosa la kufanya utakuwa msengenyaji, ukikosa la kufanya utakuwa hasidi, au sivyo? Angali shekhe, kuna wakati gani ya kuva hasidi na wewe masaa 24 hupanga tu mipango, kazi hii mara huku mara umeitwa huku, ni shughuli tu kama mwanamume. Una wakati gani kwa Kuna wakati huo hiyo nkazi ikiwa ijitu halina la kufanya. Sasa hata mwanamume kama halina la kufanya, hana kazi, hana badi kikwetu, havuti hakokoti, la fil iri wala fil nafiri, upo tu. Ndio utambona mwanamume na nguvu zake, lakini sifa za mwanamke kusengenya sengenya. Mwanamume na nguvu zake, sifa usabasi sabasi, kutaka kujua jua maneno ya watu. Nini ni jitu kutokosa la kufanya. Ukikosa la kufanya, maafa ndugu zanguni huwa ni haya. Sasa pengine hii mijitu haina kufanya wala hawana buhuthi za kielimu masaa 24 watu wakawa hutwali kwa faida yao. Basi ndivyo mara watanshika mwanachuoni huu wanchafune, mara washike mwanachuoni huu wa mlani, mara ashike mwanachuoni huu ni hivi, mara mwanachuoni kitabu chake kichome, mara huwa alifanya hivi. Vovote ndivyo anavyofanywa Dr. Yusuf al-Qaradawi. Pia naye hutukanwa, hulaniwa na hutukanwa na kulaniwa na hizi zi wanafunzi wa nasari vipuzi ambavyo havijui lolote, kutukana wanazuoni waheshimiwa waliokumaa kielimu. Na musishtuke kusema wapuzi, nasema wapuzi mara 100 kwa sababu na wachechea hawa ambao wao huwatukana. Mmoja akatunga kitabu katika kumrudi Qaradawi kwa ukora wake, unwani ya kitabu asema askitul kalba alawi Yusuf al-Qaradawi, mnyamazisheni mbwa mwenye kunguruma Yusuf al-Qaradawi, ambao nyinyi vijana zuoni wenu vaalifubeva tumbaku, mtu akitaja mashairi tu, akitaja mbwa, mpaka leo muna ugonjwa, na pengine hata hakukusudiwa yeye, mkawa unena muna ugonjwa uhiariana mpaka leo. Tukana watu, huyo alimwicha fulani mbwa, huyo alimwicha fulani mbwa, mpaka leo liko. Na sikumwicha fulani mbwa, nilitafsiri na naendelea kutafsiri, na mpaka leo msimamo wangu ni ule ule. Nilitafsiri vile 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 nilivyotafsiri mpaka leo. Nyinyi mwichidhirisha ambapo kuwa wanavyoni sisi kwao si lolote si chochote, nyinyi huwatukana na kuwakashifu. Haya, sikilizeni hii nakala. Kuna mmoja alimtukana, aliuliza swala, kuuliza swala ilikuwa ni kunkejeli Hasanul Banna, ule aloanzisha harakati za Muslim Brotherhood, Ikhwanul Muslimin. Huwa aliuliwa na serikali ya Misri kwa dhulma, ukisoma tarehe ya harakati zao. Sasa mmoja amuuliza shekhe mmoja, nafikiri ni Aidhul Qarni ama nani mwingine, akaambia nini bwana yule Hasanul Banna, Hasanul Banna na yote hayo hunyoa ndevu. Sikiliza, ona vizuka ana Hasanul Banna, angalia hunyoa ndevu. Wajua huyu shekhe alimwambia nini? Akaambia sawa, na wewe nyoa ufike alipofika. Yeye alikuwa hana ndevu kikweli, na akinyoa ndevu, na Wamisri wengi hawaweki ndevu, lakini Hasanul Banna juu ya kunyoa kwake ndevu alifika pale alipofika katika kupambana na serikali ya kijabari ya kifirauna ya Misri, kafika pale mpaka ulio. Hayo wewe nyoa nao ufike alipofika, ama weka ndevu ufike zaidi alipofika. Alinyamaza kimya, alinyamaza kimya, alinyamaza kimya. Sasa ndipo kasema, nawaambia nyinyi vijana wangu ninawasomesha nyinyi, mulokubali kusomeshwa na mimi, hata ukimwona mtu hakuweka ndevu sinchukane, mpe dawa tu aweke ndevu. Na nawaambia wale ambao hawakuweka ndevu, mwanafunzi yoyote akija kukwambia mbona wewe hukuweka ndevu, angalia sasa kidevu chako kimefanana na titi la mwanamwali, mimi nakwambia mpige ngumi untoe menyo mwana ho, piga ngumi hiyo untoe meno yake. Nini? Hana adabu na dawa. Hao ndio vijana walokuja katika ulimwengu huu kuichefua dawa ya Mtume Muhammad. Mtu hana ndevu, mwambie aweke ndevu, mliwaze aweke ndevu. Mtu aswali, mliwaze aswali. Mtu nguo yake huburuta, mliwaze mpaka kisha fahamu aikate hiyo nguo. Sio kama utajifanya hamnazo ati hii suna, mtu ifanya kana hii suna ni suna ya babake na mamake, na hii ni sunna ya Mungu alompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale kawa mimi sina mchezo kwa mama. Mtu aloifanya dini achi property yake, ho ni mvita wangu, tutateta mpaka siku ya kiyama. Na sitaki kuungwa mkono na shabab mimi Mimi nataka kuungwa mkono na Rabbu Shabab, na Mungu wa mashabab. Usimtukane mtu kama hana ndevu, nliwaze aweke ndevu. Sasa angalia, nitawatafsiria makala. Mimi nimesema kuhusu Sayyid Qutb kwa sababu masalafia ndio wanaontukana, na watapata kanda wazungumze na wao kisha niwasikie. Humtukana ushekhe na kuamrisha vijana wankosea adabu, na hawana moja walilolifanya. Hakuna masalafia katika masalafia jadida hata siku moja amekwenda kufanya hiwari na mashia katika kuwarekebisha akida zao. Mafisi wa mwisho wao, vita vyao ni masuni wenzao, kwa kuwakashifu na kwa kuwatukana na kuwapa fikhi ya ukosefu wa adabu vijana kukosea adabu mashekhe na wanavyoni. Makinika ni wasomee ibara la Sayyid Qutb fi Dhilali al-Quran. Tena kijana, katika tafsiri zako utakazoziagiza Saudi Arabia, wewe kwenye maktaba yako usikose fi Dhilali al-Quran, iweke kwa maktaba yako pale palipopata kwa na Sayyid Qutb, Mungu amrehemu, amepata. Alipokosea amekosea, amekosea. Ukamilifu ni wa Mungu, hana usafi kiumbe, hana ukamilifu kiumbe. Kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Hebu sikilizeni maneno ya Sayyid Qutb rahimahullah, asema katika fi Dhilali al-Quran, innahu al-amru al-hailu. Maneno ya kina Sheikh, hakika hili ni jambo kubwa. Lipi jamani, mwajua hili la Mungu kusema idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Asema innahu al-amru al-hailu, hili ni jambo kubwa sana. Innaha ma'iyatullahi subhanahu lilmalaikati fil ma'araka, hakika jambo hili ni ma'iyatullah. Ma'iyatullahi ni Mungu kuwa pamoja na ni ma'iyatullahi pamoja na malaika, kwa kuwa ni Mungu kuchangaza yeye Mungu kuwa pamoja na malaika katika vita. Kwa hivyo Sayyid Qutb kusema jambo kubwa ni kwa kuwa ni vita ambavyo Mungu yuko pamoja na malaika pamoja na wapiganaji ardhini. Ni jambo kubwa sana bila shaka hilo. Akaendelea, washtiraku lmalaikati fiha maa alusbati almuslimin, na kushiriki malaika katika vita pamoja na kikosi cha Waislamu. Maana alusbatu min arrijali, hii usba katika wanaume, ma baina alasharati ila alarba'in, ni kati ya watu 10 mpaka 40 ndio huitwa kikosi. Hata kwetu Kenya kikosi kikipelekwa pahala kwenye roli ghalib huwa ni askari 40. Walisaba bilkasri, isaba aljamaatu minan nasi walkhaili wattairi, ni kikundi cha watu na kikundi cha farasi na kikundi cha ndege. Hiyo pia inaitwa alisaba bilkasri. Asema Sayyid Qutb, hadha huwa al-amru alladhi, hii ni amri ambayo la yajuzu an yushghilana anhu an nabhatha, haifai sisi tujishughulishe nayo kuitafuta. Ipi? Japo udhahiri wa Qur'ani ulivyozungumza, lakini sikiliza maneno ya Sayyid Qutb namna alivyo makali. Ni jambo ambalo halijuzu kuchushughulisha sisi kulitafuta. Kaifa ishtarakatil malaikatu, malaika walishiriki vipi katika vita? Wala kam qatilan qatalat, ni wangapi walouliwa na malaika? Malaika waliua watu wangapi? Wala kaifa qatalat, wala kutafuta walikuwa wakiingia kwenye vita wakipigana vipi? Innal haqiqata alkabirata alhaila fil mawqif hiya tilka alhaqiqa, asema hakika uhakika mkubwa, alhaila ni hiyo hiyo mkubwa katika mawqif, ni ho hakika tu alotaja Mungu. Uhakika alotaja Mungu ni kwa kuwa fathabitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kulla banan. Uhakika usimame hapo. Sayyid Qutb asema hivyo. Inna harakata al-usbati al-muslima, hakika haraka za kikosi cha Kiislamu, fil ardhi, katika ardhi, bihadha dini, kwenye dini hii, Amrun hailun adhim, ni jambo kubwa sana hili, ni jambo adhim. Amri ya kikosi cha Kiislamu kinachopigana ardhini ni jambo kubwa sana na ni jambo adhimu sana vijana. Amrun ni jambo yastahiqu ma'iyata Allahi limalaikatihi, linalostahiki upamoja wa Mungu na malaika wake, fil ma'raka, katika maaraka. Jambo ambalo Mungu uko pamoja na malaika kwenye vita vya ardhini ni jambo moja kubwa sana. Kwa hivyo ni jambo ambalo halitaki ukora, ni jambo ambalo halitaki uhuni. Washtiraka almalaikati fiha, na kushiriki malaika katika hivyo vita, ma'al usbati almuslima, pamoja na kikosi cha Waislamu. Asema Sayyid Qutb, innana nu'minu, hakika sisi tunaamini, biujudi khalqin min khalqi llahi, kupatikana viumbe katika viumbe vya Mungu, ismuhum almalaika, jina yao ni nani? Malaika, au sivyo? Sisi tuamini kupatikana viumbe katika viumbe vya Mungu, jina lao huitwa malaika. Walakinna, Sayyid Qutb lakini asema lakini sisi la nudriku min tabi'atihim, hatuwezi kufahamu tabia ya malaika, tabia zao, illa ma akhbarana bihi khaliquhum, isipokuwa kwa lile alilotuelezea sisi muumba wao. Kwa hivyo tabia za malaika sisi hatuzijui, isipokuwa alivyotueleza Mungu muumba wao, tabia zao ni kadhaa, sisi tutajua kulingamana na habari aliyotupa Mungu anhum. Kwa hivyo fala tamliku min idraki lkaifia, huwezi kumiliki wewe kufahamu namna allati ishtaraku biha fi nasri lmuslimin, huwezi kufahamu namna walioshiriki malaika katika kuwapa nusra waumini. Huwezi kufahamu namna yauma Badri, siku ya vita yaumi Badr, siku ya Badr, illa bimiqdari ma yuqarriruhu an-nassu al-Qur'aniyu, isipokuwa kwa kiasi avile ilivyokaririwa na nasi ya Qur'ani. Wewe huwezi kusema walishiriki hivi, waliingia hivi, walikuwa wakipigana hivi, walikuwa wakiruka hivi, huwezi, isipokuwa kwa vile ilivyokaririwa na Qur'ani au nasi ya Qur'ani. Wakad auha ilaihim rabbuhum, sikia Sayyid Qutb asema, na hakika Mungu kawapa wahi malaika, anni ma'akum, kuwa mimi niko pamoja na nyinyi. Wa amarahum, akawaamrisha wao, an yuthabbitu alladhina amanu, wawathibitishe, wawape thabat, wawape nguvu waloamini. Fafaalu, na malaika wakafanyaje? Wakafanya. Kwa nini walifanya? Liannahum yafaluna ma yu'marun, kwa sababu tabia malaika hufanya walivyoamrishwa. Walakinana, lakini sisi, la nadri, hatujui. Sayyid Qutb asema kaifa faalu, vipi walivyofanya. Wa amarahum, Mwenyezi Mungu pia akawaamrisha malaika an yadhribu fawqa anaki almushrikin, wapige shingo za makafiri, wakate shingo za makafiri. Wa an yadhribu minhum kulla banan, wakate ncha za vidole vyao. Fafalu kadhalika, pia malaika wakafanya hivyo hivyo, bikaifiyatin, kwa namna la na'lamuha, sisi hatufanyeje? Hatujui. Fahadha far'un, hii ni sehemu tu, an tabi'ati idrakina, ya tabia ya kufahamu kwetu, nahnu sisi, litabi'ati almalaikati, kufahamu tabia za malaika. Wa nahnu la na'lamu, na sisi hatujui, la na'lamu anha, hatujui kuwahusu, illa ma allamana Allahu, isipokuwa kwa vile alivyotufundisha Mwenyezi Mungu. Walaqad wa'ada Allahu subhanahu, hakika aliahidi Mungu aliyetukuka, an yulqiya ru'ba fi qulubi alladhina kafaru, kutia uoga na fadhaa na hofu kwenye nyoyo za makafiri. Fakana dhalika, likawa hivyo hivyo. Sayyid Qutb asema wa wa'aduhu alhaqu, na ahadi ya Mungu ni ya kweli. Walakinna, lakini sisi, kadhalika hivyo hivyo, la na'lamu kaifa kana, hatujui ilikuwa namna gani. Fallahu huwa alladhi khalaq, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba. Wa huwa a'lamu biman khalaq, na yeye ni mjuzi zaidi kumjua aliyemuumba. Wa huwa yahulu baina almar'i wa qalbi, ndiye anayekuwa mkati wa mtu na moyo wake. Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, na Mungu uko karibu na mwanadamu hata kuliko mshipa wake wa roho. Kasema idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi, wapeni nguvu waumini.
Kateni shingo zao, kateni ncha za vidole vyao, lakini hatujui walivyopigana, hatujui walivyokuwa wakichinja, hatujui walivyokuwa wakikata, hatujui walivyokuwa wakiruka. Sisi tutasimama pale alivyotusimamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Sayyid Qutb katika tafsiri yake fi Dhilali al-Quran. Na hii maa, Mwenyezi Mungu alivyosema anni ma'akum, Az-Zarkashi amenukuu mlango huu katika kitabu chake Al-Burhanu fi Ulumi al-Quran, juzu ya 4 safha 451 mpaka safha 454. Asemaje? Asema kuunga mkono alivyosema Ar-Raghibul Asfahani katika Mufradati Alfadhi al-Quran. Asema maa, Mungu kusema anni ma'akum, maa yaktadhi al-ijtimaa. Hii maa huleta hukmu ya mkusanyiko wa mtu, imma fil makani, imma katika pahala, kama kusema huma ma'an fid dari, wote wawili wako pamoja kwenye nyumba, yathibitisha kukusanyika wote wawili pahala pamoja nyumbani. Au fi zamani, ama pia inaleta maana apahala, kukusanyika pahala, kuwa pamoja pahala. Nahu kusema ulida maa, wamezaliwa wote pamoja kwa kuwa wameshikana. Au fil maana kal mutadhaifina, kusema ama inaleta maana kal mutadhaifina, kusema mfano al akhu wal abu, ndugu baba. Ndugu baba inaleta maana mmoja wake, mmoja wawili hawa, wawili hawa swara akhan lil akhar, huenda akawa ndugu wa mwingine. Fi hali ma sara al akharu akhahu, kwenye hali ya kuwa mwingine pia ni ndugu yake. Inakuja maa fi sharafi warutbati, kwa sharaf na rutba. Sharaf ni utukufu na daraja. Nahu huwa ma'an fil uluwi, hawa wako pamoja kwenye cheo, hawa wana cheo kimoja. Wayaktadhi pia maa inaleta hukmu ya an-nusra, nusra, ushindi, utetezi, usaidizi. Azarkashi asema wayakunu bimaana almauna walhudhur, pia inakuja maa kwa maana ya usaidizi na maana ya hudhur. Hudhuri ni kuweko pahala, kuhudhuria pahala, kama Mungu kusema innani maakuma, bimaana nasirukuma, ni mwenye kuwa nusuru nyinyi. Kisha Ar-Raghib Al-Asfahani kasema, na pale kusema inni maakum au innani maakuma, ule anayetegemezewa temko lile ambalo limetegemezewa ndiye mwenye kunusuriwa. Mungu asema la tahzan inna Allaha ma'ana, ay alladhi ma'a, yule ambao maa ndio alotegemezewa na Mungu ndiye aliyotoa nusra. Allahu ma'ana huwa mansuru, yeye ndiye mwenye kunusuriwa na yeye Mungu ndiye mwenye kunusuru. Ndipo zikaja aya za mfumo huu katika Qur'ani tukufu ili kummakinisha mwanadamu kuwa ana maiyatullah, ana upamoja na Mungu atekelezapo masharti yatakiwao. Mungu katika aya 128 Suratun Nahli asema inna Allaha ma'al ladhina taqaw, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaomcha. Zarkashi asema muinuhum, kwa kuwapa usaidizi wao. Na neno la Mungu wa huwa ma'akum aina ma kuntum, 4 Suratul Hadid, ay alimun bikum, ni mjuzi wenu, wa mushahidukum, anawaona na kuwashuhudia nyinyi. Fakaannahum hadhirun mahum, kama kwamba uko hadhiri pamoja na wao. Neno la Mungu wa inna Allaha ma'al mu'minin, Anfal 19. Neno la Mungu inna Allaha ma'as sabirin, 153 Baqara. Neno la Mungu wa anna Allaha ma'al muttaqin, 194 Baqara. Neno la Mungu inna ma'iya rabbi, Shuara 62.
Neno la Mungu, qala kalla fadhhaba biayatina inna ma'akum mustami'un, 15 Shuara. Neno la Mungu, fala tahinu watad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum, 35 Muhammad. Neno la Mungu, wa huwa ma'akum aina kuntum wallahu bima ta'maluna basir, 4 Al-Hadid. Neno la Mungu, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, 46 Suratu Taha. Faida ya haya yote akwambia, i'lam, jua, anna al-ma'iyata ma'iyatani, ule upamoja wa Mungu kuwa na mtu basi huwa ni wa sampuli mbili. Upamoja wa Mungu kwa mtu huwa ni sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ndugu, ma'iyatun amma. Kuna maiya inaitwa maiya amma, kuna na maiya ambayo inaitwa maiya khassa. Maiya amma wa hiya maiyatul ihatati wal ilmi, ni ile maiya ya Mungu kuzunguka yote kwa ujuzi. Maiya amma, kana Allahu ahata bikulli shay'in ilma. Hii ni maiya amma. Kama neno la Mungu, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ni maiya amma, popote nyote mulipo, amma, Mungu uko pamoja na nyinyi. Hadithi 4. Au ma yakunu min najwa thalathatin, hakui kwenye mnong'ono wa watu watatu, illa huwa rabi'uhum, isipokuwa Mungu ni wanne wao. Wala khamsatin, ama hamui mnong'ono wa watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Mungu ni wasita wao. Wala adna min dhalika, wala uchache wa hapo, wala akthara, wala wingi wa hapo, illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Hii ni ma'iyatun amma. Saba, almujadala. Ma'iyatun khassa, maiya ambao ni khassa ni Mungu kuwa pamoja na watu khas kwenye nusra ya jambo fulani. Maiyatul maunati wan nasri wat ta'yidi wal kifaya. Hii ni upamoja wa usaidizi, nusra, kumpa mtu nguvu na kumtosheleza mtu. Wa hadhihi almaiya, wanatafsiri wasema upamoja huu manutatun bilubudiyati alkhalisa, umetolewa kwa ubudia khalisa, mtu awe ni mtu wa kuabudu, tena kuabudu kwa ikhlasi, ndipo apate msaada wa Mungu, tena ikhlasi ambao imeepukana min shawaibil mukhalafati, na shakashaka za uhalifu. Faman kana abdan lillahi haqqan, asema yule ambaye atakuwa mja wa Mungu wa kikweli, fala ghaliba lahu, hu hana kushindwa. Atakayekuwa mja wa Mungu kikweli hashindwi. Idhillahu ma'ahu, kwa sababu Mungu uko pamoja na yeye. Wa huwa nasiruhu, na Mungu ndiye mwenye kumpa nusra. Wa muayiduhu, na Mungu ndiye mwenye kumpa taidi. Kwa nini? Dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu, hilo ni kuwa Mungu ni mpenzi wa wale waumini. Wa anna alkafirina la maula lahum, na kwamba makafiri hawana mwenye kuwapenda, hawana Mungu ambaye ni mpenzi wao. Suratu Muhammad aya 11. Sasa hapa katika kufunga maneno humo na tafsiri asema famata akhalla almujahidu bishai'in min sifati alubudiyya, popote atakapopoteza mpiganaji jihadi chochote katika sifa za ubudia, sifa za ubudia kukubali ni mja na kusimama kwa ibada kikamilifu, akapoteza sifa hizo mujahid. Au tajarrada an shay'in min malabisil iman, ama mpiganaji jihadi akajiepusha na sehemu ya kitu katika mavazi ya upiganaji jihadi, si mavazi nguo, mavazi yote kwa jumla, zikiweko sifa za mpiganaji jihadi, akaja akajiepusha na moja. Au talabasa bifi'lin min af'ali almukhalifin, ama akaja akashikamana na mavazi kwa kitendo tu kati ya vitendo vya wahalifu. Yeye ni mpiganaji jihadi, lakini ukimwona kichwa chake ganjo, mupo mpiganaji jihadi ukamuona rasta, mpiganaji jihadi ukamuona ati amenyoa ndevu zote, ho ni uhalifu, sawa? Na mtaweza kuniuliza lakini nitajua la kukujibu. Mimi msimamo wangu ni kwa kuwa ni mpiganaji jihadi, baki na ndevu zako. Ni mpiganaji jihadi, vaa nguo zako vile vile, nguo za Kiislamu, kama nisfu saqi, nisfu saq, kama nkuweka midevu weka na uombe Mungu iwe mikubwa zaidi.
Lakini achi usinambie kwenye fikhi zenu za uoga na ujabani, hutefutwa na makafiri. Kwa hivyo afadhali nyoe ndevu zote. Ala uyambo jihadi hiyo. Msako umezidi sana bwana, kwa hivyo sitaki nionekane mwana jihadi. Unyoe ndevu zote, si mwana jihadi wewe. Hata msako kushike, hata ushiko chonda, si wataka ndani wewe eh? Kuingia ndani si kitu kwako bwana, kwa sababu umeamua biashara hiyo. Sasa unaambia mimi tafanya uhalifu, sitaki askari anijue kuwa mimi mwanajihadi, kwa hivyo tanywa ndevu mpanye balbu. Wewe ni mujahidu mukhalifun, bali si mpiganaji jihadi kama. Wangapi hivi sasa katika vijana ambao nilikuwa nawajua walikuwa na shepu mzuri ya midevu bwana, wamenyoa zote, ati kwamba sitaki nijulikane. Mbona utakujulikane? Kujulikana na kutokujulikana sawa, wewe feka sawa tu. Si kama ulivyosema mimi kikiwa hai kifa hakuna wasiwasi. Mvipi kweli? Umeona, ndipo pale ya kuwa hamna ramani, na maadamu hamna ramani, rudini kwenye ramani ya Suratul Anfal, ramani ya mbinguni. Baki na ndevu zako, ushikwe, ufungwe, utafungwa. Angalia Muhammad Saleh Uthaymeen, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mwenyezi Mungu amrehemu Muhammad Saleh Al-Uthaymeen kwenye ugonjwa wake wa mwisho ambaye yeye aliugua kensa, maskini ya Mungu, na alikuwa ni mwanachuoni wa kisawasawa Ibn Uthaymeen. Ilibidi sasa katika matibabu yake iwe lazima daktari asema ziondoshwe ndevu kidogo ili kupatikane kutibiwa. Allahu Akbar. Wajua Uthaymeen kajibu madaktari vipi? Asema sitaki nkutane na Mola wangu ikiwa mmenyoa ndevu. Sitaki mimi kabisa nikuchane na Mola wangu ikiwa nimenyoa ndevu. Ho Muhammad wa Saleh Uthaymeen, hao ndivyo mujahidun, hata kama hawakuingia katika uwanja wa vita. Leo achi twi ma intelligence wamemiminwa bakarani, Bahero somo kwa wapi, acha nyoe ndevu zake zote. Jihadi gani hizo? Jihadi gani hizo? Ama intelligence imejaa bakarani, ngoja nende kalitefute nkandu kana nkandu wa nganga. Uvo hupicha ukikokocha iti husaidia manuspa kufagia ardhi. Ili ache askari akikuona ana hili ni jicho angalia mbedha nimpiga jiramli kamwe. Acha sikufahamu kama mwanajihadi. Mwanajihadi gani wewe jamaa? Si tuketizi yote za nyashere tunakupoteza na wakati. Astaghfirullah. Tayib, famata akhalla almujahid, popote atakapokosa mujahid shay bi shay'in, chochote min sifati alubudiyya, katika sifa za ibada, yeye afanye ile ubudiyya, au tajarrada an shay min malabis aliman, akajiepusha na sehemu katika mavazi ya imani, ama akajivesha na vitendo kati ya vitendo vya wahalifu, swara bainahum, itakuwa baina yake wa baina aladui, na kati ya adui munasaba, wana munasaba mmoja hao. Mali talabusihi, kwa kule kuvaa kwake, bishaiin min sifatihim, sehemu katika sifa zake, famtaddat ila batinihi, likenda kwenye undani wake, min bawatinihi, kutokamana na undani wao, raqiqatun dhulmia, ule wepesi wa giza, liujudi tilka almunasaba, kwa kupatikana munasaba ule, ashajifananisha na makufara. Fa atharat indahu, ikaathiri kwake, sifatan min sifatihim, sifa katika sifa za makafiri, arradhila, mbovu, minarru'bi, kutokamana na uoga, waljubni bimaana moja, walkhudhlani, na udhila, wadhila, zote zina tafsiri maana moja, waraghaba, pia akawa na raghaba fil firari, kwa ajili ya kukimbia vita, sukunan ila dunia, kwa ajili ya kupata utulivu wa dunia, wa hirsan ala alhayati, na kuwa na pupa la uhai wa dunia, wa nahwa dhalika, na mfano wa hao, wa biqadri idhami almukhalafa, na kwa kiasi cha ukubwa wa mtu kuhalifu mujahid, wa sighariha, na udogo na uchache wake, ukubwa wa kuhalifu na uchache wa kuhalifu, yakunu taathir, taathiri itafanyeje? Itapatikana. Haya ndiyo maneno ya mwisho wa wanavyuoni wa tafsiri katika kuitembeza hizi aya tatu ambazo tumezitafsiri leo kwa mujibu wa malaika kushiriki vita kuwapa nusra waumini. Mwenyezi Mungu asema, idh yuhi rabbuka ila almalaikati Alipotoa wahi mlezi wako Mola wako kwa malaika, anni maakum, kuwa mimi niko pamoja na nyinyi. Fathabitu alladhina amanu, wapeni nguvu wale walioamini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, nitatia kwenye nyoyo za makafiri uoga. Fadribu fawqa al'anaki, wapigeni vichwa vyao. Wadribu minhum kulla banan, na muwapige wao ncha za vidole. Dhalika biannahum shaqu Allaha wa rasula, hilo ni kuwa wao wamemukhalifu na kumuasi Mungu na mtume wake. Waman yushaqiqi llaha wa rasulahu, na mwenye kumukhalifu na kumuasi Allah na mtume wake, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa. Dhalikum, hayo, fadhuquhu, basi onjeni hiyo adhabu. Wa anna lilkafirina adhaban nar, na kwamba makafiri watakuwa na adhabu ya moto. Aya ya 12 mpaka aya ya 14. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho pana masala ambayo pia ni masala yana uzito wake kwenye hii sura, na masala yenyewe ni Mungu kunadi, enyi mlioamini, munapopambana na kikundi cha makafiri kinachambaa na munachambaliana, musiwape mgongo kwa kukimbia. Sasa tutazungumza masala ya kukimbia vitani na walivyozungumza wanavyoni uovu wa dhambi hizi na mateso ya Mungu jinsi yatakavyomsibu yule ambaye atakuwa ni mukhalifu kukimbia vita. Hadha tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khair. Una swala uliza kwa haya tuliyozungumza. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita amesema alharbu khadau, inaweza kuwa ni
Alharbu khida'u. Naam. Naam. Iko hiyo. Kwa hivyo
inawezekana
naam. Nena sikia.
akakata ndevu akakimbia.
Kusema alharbu khida'u si masala kwamba kuwa kacha ndevu, ndevu hazipigani. Alharbu khida'u ni tactics za kivita, na hilo lajulikana katika ramani ya nchi zote. Mbinu si mbinu za kivita kusema tafanya uhalifu. Kisha laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mama wa jihadi ni jihadi alizopigana nazo Mtume, au sivyo? Na hao ndio walimu wa mujahidin, na wakati wao walikuwa na kivumbi cha makafiri cha kuweza wao Mtume na maswahaba zake kupanga kusema tuhalifuni hapa ili tusijulikane, lakini walipigana na ndevu zao, wakapigana na mavazi yao, na nusra ikaja. Kwa hivyo qifu haithu waqafa alqaum, simameni waliposimama watukufu waliotutangulia. Naam, iko swali. Naam,
Vipi wale ambao kwamba wako katika laini za vita, mujahidini,
wale ambao wako katika
laini za vita, wako vitani na wamejifunga nyuso zao, hawataki kuonekana. Je, ni waoga ama pia
la kufunga mbali, au sio? Hilo la kufunga naweza kusema mmoja kati ya mbinu, au sio? Lakini si mbinu za taghyiru khalqillahi, si mbinu la kuondosha umbile la Mungu. La kunyoa ndevu umeondosha shepu yako ya uwanaume kwa dalili nyingi za mkazo kuwa tofauti ya mwanamke katika miongoni ya tofauti ya mrembo na barobaro na mwanamume ni ndevu tu. Lakini kujifunga twaweza kupata nubdha. Hata kulikuweko mmoja kati ama shujaa tena ambaye alikuwa mwanamke, wala hatuwezi kutoa taalili ya kuwa alijifunga kwa sababu mwanamke asionekane. Ingawa hivyo tunatukua ni moja kati ya dalili ya lile kuwa kufunga jambo ambalo liko. Hata mwanamume akajifunga ikawa ni macho tu, ni moja kati ya hizo hizo mbinu.
Hakuibadilisha umbile lake. Naam. Akhar, swali jamani, sura ya vita hii jamani, nilizungumza sura ya vita Ahzab, hakutokea maswala, ikawa watu watodhe mato tu, kisha kukitoka maneno mengi vitotoroni.
Ustadhi, vipi wale watu ambao kujifunga mabomu na kujilipua?
Naam,
Mtu kujifunga bomu na kujilipua.
nimesema nafikiri liliwahi kuulizwa juzi hilo swala nikasema nitazungumza kwa bahthi yake. Si kwamba sinalo jawabu, ninalo jawabu. Pengine kwa ufupi naweza kukwambia kwa dharura zisizoepukika huna namna mpaka umfikie adui, kwa wewe kujitoa nafsi yako kupitia kwa kujifunga mabomu waweza kufanya, lakini si kwa namna zozote tu mtu kujifunga. Ndipo nikasema aya zake zitakuja mbele zinazonasa masala kama hayo, nitayazungumza kwa ufafanuzi zaidi. Sawa babangu? Naam. Swala nyingine, mpe ndugu hapa.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Juzi niliuliza swali kuhusu kama jihadi imesimama eneo lolote ulimwenguni, ukasema iko baadhi imesimama jihadi.
Naam. Naam.
Sasa hukumu yake inakuja vipi ikiwa vijana ambao hawatafanya hijra kwenda kuungana na Waislamu wao, itakuwa kuna makosa ama itakuwa hakuna makosa?
Hukumu yake ni kubaki fardhu aini kwa wale ambao wako katika saha ya vita kwa mujibu wa wanavyoni walivyozungumza, na itabaki fardhu kifaya kwa wale ambao wako maeneo ambao sio maeneo ya vita. Kwa hivyo ni kufanya mbinu kuwapa msaada wao kwa namna yoyote. Hawaingii hukumu ya kutolewa fatwa kuwa wamekhalifu wala makafiri wala wametoka katika twaa, kwa sababu jihadi yenyewe huja ikasimama kwenye faradhi ya lazima na fardhul kifaya. Sisi hapa hatuna lawama, hatuko katika saha, tuko kwenye mbinu, au sivyo? Wale ambao wako katika saha yabka fardhu ain. Wallahu a'lam.
Naam, Sheikh, nilikuwa nauliza hivi kwa aksamu ya ulimwengu ambayo tuko nao sahihi na hukumu ya jihad ambayo umetueleza, ni mahali gani ambapo sasa hivi tukasema hiyo ndio jihad inaendelea na ina hukumu ambazo?
Naam. Wallahi siwezi kukachikiwa kwa uhakika na ukawa ndio uhakika, kwa sababu asili ya pahala kuva ni jihadi kwa misingi yake ya sharia na jinsi wanavyoni walivyozungumza na tokeo lenyewe lilivyo. Tutachukua picha ndugu yangu ya kwamba popote adui akivamia pahala palipokuwa na utulivu, watu na mambo yao, watu na mipangilio yao, adui akaja akavamia, kumelazimu hapo kujitetea kinamna yote kumtenga adui, na halitoki hilo kuva ni jihadi. Sawa? Chukua na faida nyingine ambao hupiga chenga wengi katika vijana. Vijana wangu, eleweni ya kwamba havikafiri hivi sasa mtu akisema Syria si jihadi, havikafiri. Vijana waheshimiwa, mabarobaro wenye hamasa, havikafiri hivi sasa mtu akisema Syria si jihadi, hakuna jihadi, havikafiri. Au hata mtu akisema Somalia hakuna jihadi, havikafiri. Msinielewe makosa, havikafiri. Huvakafiri ukiipinga jihadi. Pahala muayyan ni jihadi si jihadi, haintoi mtu katika Uislamu. Sasa sema Kenya hivi sasa kukilepuka, kukitoka baadhi ya wanavyona sema si jihadi, hatuvambiwa wanazuoni wale makafiri. Kuna tofauti ajihadi yenyewe kuipinga kusema hakuna jihadi katika Uislamu na pahala fulani kuwa iko jihadi ama hakuna jihadi. Na hapa ndipo palipo wazungusha vijana wakakosa adabu, wakachukana watu wengi upinga jihadi nini. Kuna wachu usema Somalia si jihadi, kuna wachu usema kweli Somalia si jihadi, si makafiri. Kwa nini havikafiri mtu kusema pahala fulani muayyan si jihadi? Huva kafiri akisema jihadi yenyewe hamna.
Hii ni tabu ya mabadi, ntabu ya kwamba kwa wachu hawakusomeshwa, walisomeshwa hamasa tu basi wakapotea katika maboya. Sasa hatu tunawazungumza huwa mageni kwenu, sijui kama mmenielewa. Ukinena pahala fulani hivi sasa imetoka fatwa Syria ni jihad, wanavyona sema vijana waende wakasaidie, au sivyo? Lakini mwenye kusema kwamba la, kwenye muono wangu ninavyopima naona Syria si jihadi, havi kafiri. Manake amesema si jihadi pahala muayyan, hakusema si jihadi kuipinga yenyewe kuwa haiko katika Uislamu. Wakapotea wa vijana na wakaelewa makosa kabisa, wakachikufurisha. Alaysa kadhalik? Naam. Ningependa kuwatanabahi. Naam, haraka haraka nitachoka.
Yaani mwanachuoni yote amesema hivi
Naam.
mwanachuoni yote amesema hivyo
Vipi?
kwamba sehemu fulani kuwa si jihadi,
Sehemu fulani
sehemu fulani kaambiwa si jihadi kwa vita, na imetolewa fatwa, mwanachuoni amesema hivyo.
ni wengi sana kabisa ustadh. Mimi ninavyowataka vijana, ningeliwaomba kitu kimoja. Vijana wanatembea sana katika internet. Jaribuni kwenda sana katika mawaki za mashekhe. Nenda kwa mauki ya shekhe tofauti tofauti, uulize maswala, utajibiwa haki ya Mungu, utaujua ulimwengu uendavyo Kiislamu na mambo namna yalivyo. Lakini sasa kukaa jamidi kinamna hii kana barafu, sasa ndipo pale linalotokea kwenu huonekana kwamba kwa ni geni. Nitawaambia kitu kimoja, kutoka jihadi ianze kuzungumzwa mpaka leo, ni wapi pahala kumetafsiriwa sura hasa ya jihadi mwanzo mpaka mwisho? Pana kanda ambao hutembea kwenye dunia wapi? Mtu aniletee hapa nitamwamini. Mimi nasema hakuna. Kwa nini iwe hivyo? Na Qur'ani hii ndio iliyozungumza jihadi. Mbona wapenzi wa jihadi hawakusajili sura ya jihadi kanda nzima ikatafsiriwa ile sura ya jihadi, ikaachiwa watu, ikawa hii nkanda sura kadhaa sura kadhaa? Iko wapi challenge? Anyoshe mkono mwanajihadi wote anambie shekhe fulani alizungumza jihadi, na akizungumza jihadi na sura alizozitumia kanda kamili, sura kadhaa kaitafsiri, sura kadhaa kaitafsiri, sura kadhaa kaitafsiri. Challenge nionyesheni. Hayo ndio alinifanya mimi ni muovu, lakini sikushtuka. Mpaka sasa nina shine na mpaka sasa namenyana na watu. Haki itakuwa haki na batili itakuwa batili. Na nasema siondoki kwenye mfumo wa buhuthi za kielimu kuhusiana na jihadi kwa sababu ya hamasa ya vijana. Najua walipotea ramani na mpaka sasa katika kupotea ramani hawataki kurudi nyuma. Lengine nawahusia kabla sijafunga kikao, nilipoitafsiri Suratul Ahzab tulikuwa tumezungumza jihadi alfajiri kabla haijazungumzwa jihadi Mombasa hii, na kanda ziko. Tabu yenu nyinyi ni hawaza nafsi. Mimi nikiwaambia sikizeni kanda zangu pia, inufikiri pengine takamfaidike kwa kanda, na wallahi sina faida nipata kwa kanda, wala sitaki kama faida. Faida nitakao ni ile kanda yangu ifike, mtu asikize, akisikia maneno kwa mtu ya Bahero ameisikia ile kanda, ataweza kunini? Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.